Ukiachilia mbali zile hadithi, ile aya inayomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anapotaja utukufu wake kwamba tumempeleka mja, ile aya unaweza ukairudia hapa ingalau kwa dakika moja tu, ile aya jinsi ilivyotamkwa na kisa hiki kinavyoelezewa kwamba alikwenda kwa ndoto au alikwenda kwa mfumo mzima wa kiwiliwili na akiwa sawasawa kabisa.
Aya ipo katika Surat Al-Isra kama tulivyoanza somo letu la wiki ya mwanzo kabisa, sababu Allah anasema subhanalladhi asra bi'abdihi. Ulama wanasema kwamba aya hii ndio inathibitisha kwa mtume alipelekwa ruhia wa jismia, alipelekwa kiroho na kimwili. Na kama nilivyoeleza nyuma kwamba hii ni masala khilafia kwa wanawachuoni, kwamba wapo wanaosema mtume kapelekwa kiroho, hakupelekwa kimwili, lakini wapo wanawachuoni wanasema kapelekwa kiroho na kimwili. Wanaosema kapelekwa kiroho na kimwili kupitia aya hii subhanalladhi asra bi'abdihi lailan, wanasema neno abdihi maana yake asra, amepelekwa. Kwa hiyo ikiwa mtume amepelekwa, manake hutakiwi kutia shaka aliyempeleka ni nani. Aliyempeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na neno abdihi maana yake linachukua nafasi ya kwamba mtume alipelekwa mzima mzima yeye mwenyewe. Kama ingelikuwa ni kindoto, Mwenyezi Mungu asingetumia neno abdihi. Abd maana yake ni mja, maana yake ni mtu aliyepelekwa mzima mzima yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii ni ishara ya kuonyesha kwamba mtume amepelekwa ruhia wa jismia. Ima wale ambao wanaosema kuwa akapelekwa kiroho, kwa maana akapelekwa katika ndoto, ni ile aya iliyokuwa katika surati Najmi, Mwenyezi Mungu anasema anaposema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba mtume azungumze isipokuwa ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya mtume kurejea kuelezea zile habari na kina Abu Jahal walipokuwa wanampinga, na Allah akasema kuwathibitishia kina Abubakari kwamba ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, rafiki yenu jamani hakupotea wala hakuongopa. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wale wanaosema kapelekwa katika ndoto wanatumia aya hii kwamba huu ulikuwa ni wahyi, kwa maana ilikuwa ni katika ndoto. Kwa hiyo aya hizi mbili ndio zinaleta msigano. Hawa wanasema ni wahyi kupitia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, na ulama wengine wanasema kapelekwa kimwili na kiroho. Kwa sababu gani? Subhanallazi asra bi'abdihi, neno abdihi hapa. Sasa hapa kuna mambo kidogo ya kiufundi wa kilugha ambako anaposema muda unakuwa hautoshi, nashindwa kuingia ndani kuanza kuelezea kwa nini neno subhana limekuja, asra asili yake neno gani, ilikuwa ni kalimatun mushtaqa min neno sara na kuwaje. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kilugha ambayo ulama nao wamestadili nayo kuhusiana na hii ibara iliyokuja hapa ya Qur'an kwamba subhanalladhi asra bi'abdihi laila. Kwa hiyo tutosheke tu kwamba mimi nimechukua kauli ya wanawachuoni wanaosema amepelekwa kiroho na kimwili, lakini ipo kauli ya wanawachuoni wengine wanasema kapelekwa kiroho kwa maana ya kindoto, hakupelekwa kimwili. Ipo kauli hiyo, na kila mmoja ana dalili zake kama hivi. Sawa sawa na hiyo jambo la mashia nilolitaja, nataka somo pana kuelezea namna gani wanavyoharibu, kwa sababu kuna ufundi wa Qur'ani wa kilugha na unaingia namna ambavyo ulama wameelezea.